Amina siwe sana.
Mimi namshukuru Mungu nimetendewa miaka 2 na miezi 3. Mume wangu alikuwa ametuacha tu na mtoto.
Ah, leo mambo ni mazito.
Mawasiliano yalikuwa hamna.
Miaka mingapi?
2 na miezi 3.
Baba haonekani. Amekuacha na mtoto.
Mawasiliano yani kuhudumia mtoto hapana. Kuna anafanya kazi, yani mawasiliano kwa kidogo ni magumu, lakini namshukuru Mungu mwezi huu amerudi.
Amerudi.
Amefika, sisi tumeokoka na mtoto wangu.
Amefika mmeokoka. Aliyoacha mjaokoka, amefika mmeokoka. Sema kuokoka. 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 Kuokoka.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita ninaye. Oh, jemedari. Oh, ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita ninaye.
Amen.
Mambo mengi yanazidi kutendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith kupitia mtumishi Anthony Mkane. Moja kwa moja hapa niko na dada, yeye atasema ni yapi Mungu ameweza kumtendea kupitia madhabahu hii ya Forward in Faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Finance Carlos Ngesi.
Okay, umetokea wapi?
Natokea Makambako hapa hapa.
Okay, Mungu amekutendea nini?
Mimi namshukuru Mungu amenitendea, yani toka nilipompokea Yesu. Toka na miezi kama 5 sasa hizi. Mume wangu tulikuwa yani tumetengana, ameondoka ameenda kiutafutaji huko, ila familia kama ameisahau. Mawasiliano kama magumu, anasema anarudi arudi, lakini ndani ya miaka 2 na miezi 3 leo mume wangu amerudi na ameokoka na mbele yangu ya macho. Ninachomshukuru Mungu ndio hicho.
Okay, ni ndani ya miezi
Miaka 2 na miezi 3.
miaka miwili.
Mimi toka nimeokoka mwezi wa pili hadi sasa mwezi wa 7.
Na sababu ni nini labda? Au kulikuwa kuna changamoto yoyote pale nyumbani au kuna dalili zozote ambazo ulikuwa unaziona?
Hamna, kikubwa hapa tu ni mambo ya uchumi, labda akasema hapa mazingira hapa uchumi siwezi, ngoja nikatafute mbele. Akaondoka kaenda Songea, alipoenda Songea akawa anatafuta harudi, anatafuta harudi. Lakini tunajua kama mtu ameenda kutafuta hawezi kutafuta miaka 2 na miezi 3 alafu ameacha mama na mtoto, sio kitu la kawaida. Lazima atakuja kuchungulia tena kutafuta tena, lakini namshukuru sasa Mungu amenirudishia kabisa na amerudi vizuri mume wangu.
Okay. Lakini yeye alisemaje alivyorudi?
Aliporudi alirudi sisi tumeshaokoka tayari na mwanangu tukamwelekeza, akawa anaamini haamini, tukamkaribisha kanisani.
Ukamkaribisha?
Na yeye tuje kanisani kwa pamoja, akasema hapana, mimi siwezi kuja kanisani kwa sababu sina pesa. Tukamwambia hamna, karibu tu, akakataa. Lakini namshukuru Mungu leo amekuja kanisani na ameokoka mbele yangu.
Amekuja.
Amenitendea, amenitendea. Huyu Yesu amenitendea, huyu Yesu, huyu Yesu amenitendea,
Mlete baba.
amenitendea,
Mlete baba.
baba, baba,
Mlete baba, mlete.
baba alipo,
Baba, baba.
baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, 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 baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, amenitendea, amenitendea,
Kamchukue. Umechanga. Amen.
huyu Yesu, Yesu amenitendea, huyu Yesu, amenitendea, nitamchezea, nitamchezea,
Amen. Amen. Mpe mkono mume wako wa ushindi.
Give a hand of victory to your husband.
Ah, mama ana heshima sana. Mama ana heshima sana.
She's very respectful.
Piga! Piga! Sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Satani selaya. Tena ni baba wa uongo. Ndoa Zote zilizoharibika
All marriages that are destroyed
Zote zilizoharibika
zinarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
are going to be restored. In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
Aliondoka akamtoa sisi nyumbani, sisi tumemkuta kanisani. Muda wa ibada anayehitaji kuokoka kumpokea Yesu, nikashangaa na mume wangu yupo. Nikaona haina
Ulikuwa hujui kama amekuja?
kuja nilikuwa najua aliaga amekuja, ila kwenye kupita mbele hapa maana sisi nilikuwa
Okay, kwenye kupita mbele sasa. Ni imani ya mtu mwenyewe. Ulijisikiaje ulipoona mume wako amepita na kukuambia kwamba mimi leo naenda kuokoka?
Mimi binafsi nimefurahi na naomba Mungu aendelee kunipigania katika ndoa yangu. Yaani swala la uaminifu mume wangu bado hajaniweka sawa, kwa sababu alikaa muda mrefu anahisi bado mimi ni mkorofi au nini. Lakini mimi namshukuru na ushuhudia mbele ya Mungu, yani sisi nimeokoka, mambo ya anasa nini yote nimeacha.
Na una kipi sasa cha kumwambia huyu anayekusikiliza, anayekutizama kwa sasa, huenda ikawa na yeye pia changamoto au njia ulizopita wewe naye pia ndo anazipitia au ndo anapita sasa?
Mimi hapa ni maamuzi ya mtu. Maana watu wengine ukisali forward wanahisi kama umekosea kanisa. Hata mimi mwenyewe watu wanahisi nimekosea kanisa kwa sababu wanashangaa huyu alikuwa anapenda kama anaokoka mfaraka, lakini leo kwa amekuwa nani forward. Sasa hiyo ni imani, Mungu tunayemwamini ni mmoja. Kwa hiyo kama wewe una imani yako karibu forward, yani mambo yote yanaisha kifupi tu. Ila imani yako ndio kila kitu.
Okay, asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Namshukuru Mungu.
Amina. Mama ameweza kuelezea kama ambavyo tumeweza kusikia jinsi gani changamoto ilivyokuwa katika utafutaji na nini. Sasa natamani kujua nini ambacho kilikusukuma mpaka ukawa unashindwa kurejea kwenye familia yako labda.
Maisha tu. Ila sasa hivi nimerudi, namshukuru Mungu kama alikuwa ananiombea kwa sababu niliyopitia ni makubwa zaidi.
Okay, ulipitia yapi hayo?
Tena
Labda huenda ikawa akawa na kushtumu, labda anafikiria vitu tofauti, kumbe wewe huko na wewe kuna vingi ambavyo unakutana kwenye ulimwengu wa giza bila wewe kujua.
ni kweli, lakini naamini amepambana mpaka nimeweza kurudi, amepambana kwa sababu safari ilikuwa ni ngumu mpaka nimeweza kurudi tena huku. Kweli ameniombea na
Walikuteka.
niliteka tu na kazi za hapa na pale, ila nimerudi. Kiufupi nimerudi nyumbani. Nashukuru Mungu, familia iko sawa, basi tuendelee kupambana.
Okay. Okay, ni kitu gani ambacho kikakuvuta kabisa ukasema leo lazima nifike kanisani na nikifika kanisani lazima nimpokee Mungu moja kwa moja, nikabidhi maisha yangu kwa Mungu?
Yeye nilivyomwacha kwanza mke wangu tofauti na ambavyo nimemkuta, na ameniambia kwamba yupo kanisani na yote hayo, kupendeza, kuvaa, kula, hela, kwa sababu nimemkuta kwanza amenizidi uchumi parefu. Yeye kusafiri kwanza kutafuta, mimi nilisafiri kwanza kutafuta. Nimerudi yeye kwenye uchumi ameshajipata. Kwa hiyo yote kwa yote kaniambia amekuja huku kanisani, amebarikiwa. Kwa hiyo na mimi nikaona tu basi tuwe wote safari moja, tuendelee kupambana, maisha yaendelee.
Maisha.
Kwa hiyo namshukuru Mungu hata hivi.
Okay, hongera sana kwanza. Kwa sababu kurejea kwenye familia kuna wengine hawajarejea mpaka leo na hawajielewi huko waliko.
Asante sana, namshukuru. Ni kweli Mungu mwenyewe ndo anayepanga yote haya.
Okay, je, una kipi cha kumwambia huyu anayekusikiliza, anayekutizama kwa sasa, huenda ikawa na yeye pia kuna maeneo akili yake imefungwa, labda anasahau familia, labda hakumbuki wala hataki kurudi tena. Huenda ikawa kiutafutaji au kwa namna nyingine. Una kipi cha kumwambia sasa? Wewe Mungu amekukomboa.
Sema tu tunashindwa kujua si vijana, kwa sababu maisha yetu ni Mungu. Na unapoamua kuwa karibu na Mungu, na maana tayari unakuwa unajisalimisha. Kwa hiyo amini mambo hata ambayo yako vibaya lazima yananyoka. Kwa hiyo hata mimi leo nimenyoka. Yeah.
Historia yenu ya maisha kuanzia leo
The history of your life from today
inaenda level nyingine.
is going to another level.
Kwanza nauona uchumi juu yenu.
First, I see bitterness in you.
Mungu anaenda kuachilia neema ya uchumi.
God is going to pour His grace.
Mtakuwa baada ya miezi 7 mtakuwa mnakuja kanisani na usafiri wenu.
And after 7 months, you're going to be coming to church with your own transport.
Mimi naongea kama mtumishi wa Bwana.
I'm speaking as the servant of God.
Yeah. Na mkiwa hapa kanisani, brother, hata kama una sadaka usiogope.
And when you're here, even though you do not have any offering, do not be scared.
Kaa kwenye kiti. Hili ndiyo kanisa namba 1 ambalo linawaruhusu na wasio na sadaka kuja kanisani.
This is the church, the first church, that allows those without offering to come to church.
Yeah. Tumia uhuru wako, kaa kwenye kiti.
Use freedom, stay in your chair.
Lakini nakuambia miezi 7 wewe utakuwa mtu wa ajabu na familia yako itakuwa ya ajabu.
I tell you, after 7 months, you're going to be a very wonderful person, and your family is going to be wonderful.
Uchumi unaenda kubadilika.
Your economy is going to change.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Barikiwe sana mama.
God bless you so much.
Endelea kumwombea baba na mimi ninawaombea.
Keep on praying for your husband.
And I also pray for you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, alindwe na nguvu zako.
Father, in the mighty name of Jesus, may be protected by you.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, alindwe na nguvu zako Bwana Yesu.
To be protected by you, Jesus.
Amen.